Kufuatia ajali ambayo imetokea siku ya tarehe 16 ya Novemba mwaka 2016 maeneo ya KARIAKOO baada ya GHOROFA kuwa limeporomoka. Sasa hivi taarifa hii inazidi kuchukua sura mpya, ni baada ya binti ambaye anajitambulisha kwa majina ya Binti Mohamed siku hiyo kuposti ujumbe ambao uliweza kuwaliza wengi. Kumbe cha ajabu kabisa ni binti ambaye alikuwa amefake life, ambaye alikuwa anadanganya kwa ajili ya kuweza kupata followers kupitia katika mitandao ya kijamii. Sasa mtazamaji wangu, najua hautaweza kuelewa story hii kama nitakuwa sijakusogeza na ule ujumbe ambao Binti Mohamed aliweza kuposti kiujumla, na mimi mwenyewe nakumbuka uliweza kuniliza ujumbe huu, nilikuwa nipo na ripoti taarifa hii. Ujumbe uliweza kuniliza kwa namna ambavyo aliweza kuandika. Kama ulipitwa, aliandika hivi: ndugu zangu wa Tanzania, na tunaomba msaada wenu. Kwa upande wangu simu yangu inazima chaji, imebaki 4. Mimi naitwa Rama Juma, mtoto wangu anaitwa Neila Yusuf. Baba yake siishi naye ila yuko hai. Mimi nimetokea Tanga Korogwe, tafadhali ujumbe huu. Aliendelea kuandika hivi: Tanga Korogwe, tafadhali ujumbe huu nauandika kwa machungu sana. Endapo Mola wangu akaichukua nafsi yangu, basi na mtoto wangu nimemwacha kwa Salma Saidi, anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara wa kuuza juisi mtaani, ni mama wa watoto watatu. Mimi nafanya kazi za ndani Mikocheni. Bosi wangu anaitwa Asha Ramadhan. Usia wangu kwa Salma na kuomba kama utakutana na ujumbe huu, basi inshallah mtafute dada yangu aitwaye Laila, umkabidhi mtoto wangu, yeye ndiye atakayekaa na mtoto wangu kama mzazi wa mwanangu. Sana nakupenda sana rafiki yangu na ndugu zangu kwa ujumla wote, bila kumsahau mwanangu wa pekee Neila. Huo ndio ujumbe ambao aliweza kuuposti akiwa anajinasibu kwamba yuko chini ya kifusi, uliweza kuwaliza wengi. Lakini kupitia TikTok Binti Mohamed ameshaweka wazi kwamba ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anatafuta followers, hakunasa chini ya jengo. Na hii imetokea wapi? Imetokea baada ya watu wengi kuwa wamehoji kwenye zile listi, mbona tumuone Binti Mohamed yule aliyeandika ujumbe wa kutuliza, ikaja ikagundulika kumbe alikuwa anatafuta kiki. Bana Watanzania tunaomba tuwe serious kwenye baadhi ya mambo. Haya ni mambo ambayo ni serious kidogo. I got no more to say na sign out.